Tu namba 10. Inawezekana na skill set nyingine ambazo unaweza kutengeneza muundo akawa labda deeper kidogo kwenye namba 10 ama advance zaidi kwenye ya namba 10, alafu ukaona bado anafanya vizuri. Faisal amecheza nyuma ya Mayele almost msimu mzima, si ndio? And then tunaongea kuhusu Aziz Ki kwamba ana operate pia vizuri pia kwenye namba 10. Kwa kocha lazima uangalie, okay, kama unataka kutengeneza tunasema hybrid, yani mabadiliko ya namba 10, kuinyambua zaidi namba 10. Sifa gani nyingine ambayo itakufanya uwe karibu na mshambuliaji? Inaweza ikawa 4-3-3. Katika 4-3-3 basi Faisal wewe ndo utakuwa advance 8, alafu kuna mwingine atakuwa deeper 8. Inawezekana ukamtoa Aziz Ki akawa sasa wide forward, sio tena winga. Kwa sababu kama unatumia 4-3-3 kuna mawili, kuna 4-3-3 ambao unatumia mawinga halisi na center forward, kuna 4-3-3 ambao unatumia washambuliaji wa pembeni, ambaye kwamba okay, wewe Aziz Ki utakuwa mmoja kati ya wale watatu wa mbele, lakini upande wako huo wa nje kuna Juma Shabani ndo atakayekuwa anatembea zaidi.
Inside.
Kwa hiyo nitakuhitaji wewe uwe katika half space ya kulia mara nyingi iwezekanavyo, ukimwachia Juma labda awe anatembea. Kwa sehemu yako ya kushambulia sio nje ya fullback wa kushoto wa timu pinzani, bali inahitaji ushambulie ndani ya fullback wa kushoto wa timu pinzani. Maana yake fullback wa kushoto pamoja na center back, and then mwache Faisal afanye running zake kutoka deeper kama ilivyo, kwa sababu katikati kunakuwa na viungo watatu, kuna mmoja atakayekuwa deeper namba 8, kwa hiyo either ni Aucho ama Bigirimana ama Bangala ama nani, I don't know nani atakayekuwepo. Kwa hiyo inawezekana ikawa mfumo wa 4-3-3 ambao bado utamruhusu Faisal kufanya running zake mpaka kwenye penalty box. Wakati huo huo itakuwa inafungua space kwa Aziz Ki kufanya playmaking akiwa anatokea pembeni kuingia ndani, wakati Shaban Juma anatembea upande huo.
Okay, sawa sawa, tuelekee hapa.